Have seen William Ruto saying that he is not going to allow rogue police officers. The rogue police officer called Lagat works under the instructions of William Ruto. When I was in Kasarani, Mwiki PCEA, it is William Ruto who called Lagat and told him to withdraw police officers so that goons can come and attack us inside church. William Ruto, how can you say you don't want rogue police officers when you are the one who has made them rogue, because you are the one who gives them instructions on what to do? Sisi tunataka tuseme hata wale watu walitekwa nyara huko Marakwet, postmortem imefanyiwa, wamepatikana, they were also tortured. Na nilisema there is a squad of 101 police officers that was formed upon the approval of William Ruto, attached to the National Intelligence Service for high-level training on abductions, torture, and extrajudicial killings. So, whoever William Ruto, if you are serious, first order the disbandment of that unit that you founded for the purposes of torture, for the purposes of abduction and extrajudicial killing.
Nataka niseme kwamba sasa huyu tumeona ni nabii. Alituambia kwamba wewe Ruto na Murkomen waziri wako wa usalama wa ndani pamoja na naibu wa mkuu wa polisi Lagat kwamba nyinyi ndio mnaopanga kuua Wakenya. Na kabla ya wiki mbili kuisha, tumeona kijana mdogo sana anaitwa Ojwang amechukuliwa akauawa kinyama, eti kwa sababu amesema kwamba Lagat mtu wako ati ni mtu ni muuaji. Na rais, tunajua wewe ndiwe umeshikilia Lagat na wewe ndio ulimtuma. Manake kama hukuwa umemtuma ungekuwa umemsimamisha kazi sasa hivi Lagat. Na ukweli kwamba hata sasa hivi tunavyoongea hivi, Ojwang akilala katika mochari, bado Lagat ako kazini. Hiyo ni ithibati tosha kwamba wewe ndiye uliokuwa umemtuma wewe Ruto. Na ndio sababu wananchi wanasema wewe ni one. Aende asiende, aende asiende, ameua hajaua, ni mnyama si mnyama.
William Ruto, uko na DIG anaitwa Lagat. Kama Lagat hajafanya makosa, kwa nini unamshikilia akae kwa ofisi na kuna uchunguzi inaendelea? Si atoke kwanza? Ama mnasemaje? Si kama DIG hajafanya makosa, si akae kando kwanza uchunguzi ifanyike? Tunamwambia Mheshimiwa Rais hivi. Rais, ulikula kiapo ya kulinda nchi na binadamu. Wananchi si wamekufa kwa mikono ya William Ruto? Sasa tunakuambia kama DIG Lagat hataenda nyumbani, Wakenya watafanya uamuzi na uamuzi wao itakuwa namna gani? Ruto must! Ruto must! Ruto must!
Senator ũyũ, mwanake ũyũ ũgwĩtwo Nyũtũ, Ngai ndĩmwĩre milioni 20 endie rũrĩrĩ, akĩmwĩra atware kwao kũmuoha, akiuga tayari gũthiĩ njera. Mwanake ũyũ nĩ wa bata kana ti wa bata? Mwanake ũyũ ndoka kũmũhoera rũtha, mũnjĩtĩkĩrie thiũrũrũke nake Kenya tũgĩcaria arata. Mũracoka mũranjĩra nyumagare ngacaria arata. Nĩ mũranyonire Ikamba? Nĩ mũranjonire Mombatha? Tondũ Kasongo arendaga tũtigwo tũrĩ ithuiki, atuĩke ũrĩa atuĩkire tu. Rĩu nĩ ngwenda mwanake ũyũ ũgwĩtwo Nyũtũ mũmũnyitĩrĩre na mahoya. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra?
Mũrĩega rĩngĩ, Mwathani agocwo. Ũcio nĩ wendo mwĩnaguo mũingĩ nĩgetha tũhote kũruta ndamathi ĩno. Mũrathimwo.
Niko na mheshimiwa wa Kajiado North anaitwa Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.
Mpokee salamu nyingi kutoka Kajiado, na niwaambie watu wa Kajiado wameniambia ni one term.
Huyu mheshimiwa kutoka pale Kajanyaini Kangema, Great City.
Andũ a Maragwa mũrĩega?
Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega na maũndũ mothe. Ndĩrenda gũcokeria ngatho Riggy G nĩ ũndũ wa ũguo watuoni aheo kura ciothe.
Akũhũrire na agĩkũingata hau noho ngwatanĩro itũ nake. Tũrenda gũgũcokeria ngatho mũno tondũ kuma rĩrĩa waumire kũrĩa ndwathire toro, waugire ũrenda rũka tondũ ũrata ũrĩa tũrenda na nĩ nyonete kuma rĩrĩa twathuranire twathurire mũthiĩ erwo ndambia gwĩka mĩcemanio ambĩrĩrie naniĩ nyambe ndĩmũhe lesson.
Sabasaba hoye! Sabasaba hoye! Hebu nione jeshi ya Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G.